Tuangazie masuala mengine. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amewaonya wabunge dhidi ya ufisadi, kukosa kuhudhuria vikao na ukosefu wa maadili, akisema kuwa utovu huo unadidimiza imani ya umma kwa wabunge. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa Mombasa Quinto Wafula, ni kuwa Wetang'ula amehutubu jijini Mombasa wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa tatu wa uongozi wa bunge la 13 ambao unalenga kuhakikisha uadilifu na uwazi unabaki muhimili wa uongozi wa bunge.
Spika Moses Wetang'ula alieleza umuhimu wa uadilifu katika uongozi wa bunge, akiwatahadharisha wabunge kuwa madai ya kutoa kwa rushwa ili kupitisha sheria yameyumbisha imani ya wananchi kwa bunge. Hii ni licha ya baadhi ya wabunge kujitokeza na kukashifu madai hayo, wakitaka wahusika wawajibishwe ipasavyo.
You don't have to do it because you are being watched. You do it because it's important to do it anyway. So wherever we are, we must act responsibly, whether we are being oversighted or not, because that is a cardinal duty in human life.
Spika pia aliwakosoa wabunge kwa kukosa kuhudhuria vikao na kukosekana kwa idadi inayohitajika, suala hili likichelewesha shughuli za bunge. Kwa sasa amewataka wabunge kupima kwa usawa kazi za bunge na wajibu wao katika maeneo bunge.
I don't agree, I don't know who said here that when you have a business as a chair, you must be in the house. As a chair, you must be in the house regardless.
Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kwa upande wake ametaja hatari ya taarifa za kupotosha kuhusu yanayoendelea bungeni, akisema kuwa inadunisha mafanikio ya bunge na kuwarai wanaoeneza taarifa za uongo kukoma na kutafuta ukweli.
That it is up to us here to reclaim that glory, that dignity, and that integrity that the institution of parliament comes with in any democracy.
Kiongozi wa walio wachache Junet Mohamed aliwarai wabunge kuharakisha upitishaji wa mswada wa marekebisho ya sheria za barabara ya mwaka 2025, akiwaonya kuwa kukwamisha kunaweza kuchelewesha mpango wa barabara nchini. Vilevile amelalamikia uamuzi wa mahakama ambao umekuwa ukifutilia mbali sheria ambazo bunge limepitisha.
They need to come clear to us how easy it is to make a bill an act of parliament unconstitutional.
Mkutano huo unawapa wabunge nafasi ya kutathmini utendakazi wao na kubuni mikakati ya kurejesha uadilifu, kuimarisha usimamizi na kujenga upya imani ya wananchi kwa bunge. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.